Hi guys, I hope mko salama and you had a lovely weekend. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya kesho. Tutapata Jojo na Neema wamesikia a knock. Jojo anaanza kuuliza mamake, "Mom, were you expecting a visitor or something?" Mamake anamwambia, "Mimi hapana, sikuwa na expect anyone." So anaamua kuulizia hapo before afungue mlango ni nani, wanapata ni Val. Wanamfungulia, so wanaanza kuongea. Val anaanza na zile mbwembwe zake, "Guy Jojo, hauko ready? Yani sasa ndio umeamka, like honestly. Sasa wewe, hey, tutapata hiyo place ya salon kukiwa na watu wengi sijui nini." Wao Neema na Jojo kuna vile hawagive na hii story, so wanashangaa. I mean, kwani where is the hurry? He? Nasemekana eti Sharon hii engagement ni ya family only na akina Sharon hawakuwa invited. Wala anawaambia vile mama yao amenunua hadi gift, that is how she's so happy for Jojo. Then Neema inabidi anamwambia ni sawa basi, you are also invited. So pia ni kumean pia Sharon na familia yake wataenda. After Val ameenda, juu aliambia Jojo, we malizia utaniita ukiwa ready. So after ameenda ndio Neema wanabaki hapo na Jojo, anaanza kumuuliza, "Really mom, like honestly?" Mamake anamwambia, "It's the least thing I can do, having in mind that walikuwa wametualika kwa ile nini launch yao ya nini ya magari ya business." Sasa tunapata Amani wanaongea na mamake, kuna some sort of disagreement kwa sababu Amani anaambiwa vile visa ya babake ilirejectiwa. So Amani anaanza kuambia mamake, "Mum, acha kushinda ukijishughulisha na huyu msee, si eti atawahi tukujia ama nini, acha tu na yeye, we ka ukijua hivi hakuna mahali tuna nini, hakuna mahali tuko involved kwa life yake, so we acha tu na yeye, si tu concentrate na maisha yetu." Rachel anamwambia, "Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwahi mwambia kukuhusu, so he has every right to get mad, na najua one day one time atakuja kukukubali." Tunapata Neema ni kama ni kubake na bake keki ya Jojo. Then Mark anaingia anamuuliza Mark, ni nini? What's with the sudden change of attitude? Mark anamwambia vile visa yake imekuwa rejected, but mimi nashuku ni kama Amani kuna vile amefanya ndio Mark aweze kurejectiwa hiyo visa. Hey, Neema kumsikia hivyo anamwambia usijali, haki sasa tutafanyaje? Anamwambia but don't worry, we'll figure a way out. Come here, come here. Anaenda anamhug, wanaanza kusuguana hapo migongo yani. Kunini kusudhiana like ile ya kuambiana usijali, everything will be okay. Tunapata Val na Sharon. Val of course ndio amefika kwa nyumba na anaamua kuambia mama yake hiyo story ya Jojo. He, mama yake ako zile za yani Neema amesahau ni juzi tu alikuwa kwa jela tukamchangishia. Hii ni kiburi ameanza kuleta ama ni nini? Eti family family on. Hiyo ni nini? Anatry kumaanisha nini? We achana na yeye, siku yake inakuja. Val anamwambia mum, usijaribu kwenda kutoa drama huko kwa sababu itaonekana mi ndio mjinga. We Mark anaanza nani Sharon anamwambia mimi hakuna drama naweza enda kutoa huko, sina haja na wao, mi ni vitu tu nitaenda niwapatie na hiyo story iishe. Tunapata Mark ako kwa room peke yake, kuna some sort of video anatengeneza na anatengeneza ndio atumie Amani, akimwambia hi Joseph, ati you know your mom, when your mom became pregnant, I'm the one who decided that once we get a son we'll name him Joseph and all that. So anaamua, alikuwa anachukua hiyo video apparently, akaiweka kwa simu, tutaona mahali anarudi kuipeleka hiyo video. Tunapata Val ako kwa gate ya kina Jojo, tena Amani anapiga na video call. He, anaanza kuongea. Amani anamuuliza hi Val, hi. Anamuuliza la, kwani uko kwa babako? Val ndivyo alimjibu. Amani akamwambia yani wewe cheza chini. Anaanza kuuliza mko na Jojo hapo? Val anaanza kuambiwa na Jojo kata kata. Nani Val anamwambia Amani, we sikia, Jojo anataka nikate simu, so si tutaongea baadaye. Anamwambia ako wapi Jojo, hebu niongee na yeye. Jojo anaanza kuongea. Anaanza kuambiwa na Amani, Jojo, that Kind of attitude doesn't suit you. Na yeye Jojo ni nani anamrudishia na kumwambia the same case, your attitude of rejecting your father doesn't suit you, na anakata simu. He? Bash, nini sherehe ndio hii ni kuanza, inataka kuanza, kumepambwa kupambwa, deco ndio hii imetengenezwa vizuri. Olivia na Richard ndio wanafika, Babjo walikuwa washafika na Isabel na Ian. So Olivia amefika anaanza kuwasalimia na yeye nani anaitwa na yeye Richard anarudi anasalimia kina Babj na Isabel. Ian wako tu pale na babake, sijui ni nini wanaongelelea, ni mavitu tu za simu. Tunapata Sharon sasa wako na babake, then si baba, I mean bwanake, anaanza kusema vile Eddie ako na deco poa, ako na furniture fiti. Nani anaanza kumwambia usijali my love, acha nikwambie very soon hutaamini, mimi ndio nitakuwa kusema nishaorder furniture kama hii, ni kukuja tu kuleta kwa nyumba. Haguziki. Jojo ndio huyu, ni kuongea wanaongea na Neema. Neema anamwambia I'm so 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 proud of you from the little girl you were and now you are here. I mean, there's no, I'm just so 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 proud of you. Then Neema anaanza kumwambia Jojo anaanza kuambia mamake vile ako na butterflies. Anamwambia don't worry, even me wakati wangu I was like that. Hata wewe ulisikia babu akisema. So this is something that will come and go, but nataka mpendane, mwishi pamoja, mheshimiane and all that. Vitu tu advices tu za ndoa. Tunapata Val wanaambiwa na Duncan wakaribiane ndio waweze kuwapiga picha. Anawapiga picha na story inaendelea and so on and so forth. Then wakiwa tu hapo, Eddie ako peke yake. Mark na nani anaitwa? Mark na Jayden wanafika. We, Eddie hakuwa anajua ati Mark alikuwa akuje. We, anaingia. Eddie anaanza, what is this thing doing here? Yani anazusha. Bearing in mind, yani Eddie hananga shukrani. Bearing in mind that Mark ni aliwasaidia wakatoka jela at this point, jela bado angekuwa wako jela saa hii. Hata Jojo mlisikia akisema ile day akiambia Mark asanti, ati kwa sababu hiyo kitu inge happen juu bado mamake na babake wangekuwa jela. Anyway, wanaanza kuargue hapo. Wanaanza kuuliza Neema, Neema, hii ni nini umetuletea? Ni yeye. And if you didn't know about anything, if you didn't know about all this, Mark ako hapo kwa sababu ya baba ya Jayden. And I'm represent because the dad is not here. Na yeye Jojo ako zile za, aha. Now, yes, he's come here because he's representing Jayden's father. And how about you respect our opinion? And how about ati vile unajifanyanga unajali familia yako, si basi unyamaze for the sake of this family. Inabidi Eddie anyamaze. Jojo ni alimuweza. Jojo anamuongelesha vibaya, she's still mad. Tunapata Jayden sasa it's time, anamproposia na anamvalisha ring. Sharon anaanza zile zake, hariri, hariri, furaha tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna. Yani anaongea mambo mingi. Ndio hiyo Jayden ana nini, anamaliza, anahagiana sasa. Sharon sasa anakuja anaanza kusema, as you all know, bibi ya tajiri ni tajiri. Anaanza, alikuwa na mapesa, anaanza sasa kuwarushia akiwamwagia hapo. We, he, tunatoka hapo tunaona sasa sherehe ni kuanza imeanza. And then Neema alikuwa amekaa side ya Eddie, anaona we hii haigive, anamuondokea anaenda kwa Mark sasa. Na yeye Rachel ako hapa ni simu anajaribu kupiga, she's so stranded, she's so stressed. Tunasikia tu akisema Joseph, please pick up, please pick up, please pick up. Kumbe ni Joseph alitoroka na ajui mahali alienda. We don't know. Tunapata kina Mark ni kukula wanakula, kina Jojo na wao ni kudance wanadance mdogo mdogo pale na kina Sharon. And then Mark akaanza, Jayden wakaanza kuongea na Jojo kumuuliza anasikia aje, if hataki kudance waketi. Jayden anasema hapana, yako sawa. Alafu sijawaambia guys, Jayden kuna vile alianza kusema it's now ati sahi at least kuna hope ya ya wewe kukua wife wangu. Jojo anamwambia, can you just stop that? You're making me look like I'm old. Juu ya kusema wife. Hey, wakiwa hapo Mark ana realize nani Ian kashalala kwa kiti. Neema anang'ang'ana, anataka kwenda kuamka kumchukua, lakini Mark anakataa. Yeye anaenda anamchukua na anakabeba. Anapitanisha Eddie tu hapo. Eddie haamini. We, Eddie akienda kuzusha, Richard anatokea anamwambia, no, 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 Eddie, you told Jojo you're not going to create any more drama. See now. See now. You're the same same person who has been talking and talking and talking. And now, just have a look. Huh? What are we going to do? Ebu uachane na Mark na Neema. You brought all this for yourself. Tunapata Babje anaongea na akina Jayden hapa akiwaambia congratulations. Yaani ni kuongelesha tu, anaongelesha mambo za ndoa and all that. He? Wakiwa tu hapo, nani Jojo anaamka ni kama alikuwa na sort of alikuwa anataka kwenda loo or something. Then Val anamwambia, la Jojo, yani leo ilikuwa siku yako special na hatuja nini na hata hatujapiga picha yote. Amkeni Neema, Mark, Mom, Dad, kujeni Dad, tupige na hiyo simu yako ndio iko inakuanga clear vizuri. Ba nani anapea Val simu ashike. And then the other selfie, Duncan inabidi akuje mbele ndio pia yeye aweze yeye ni mrefu apige picha vizuri. He, wakiwa tu hapo nani Mark anaonekana ametoka haraka haraka, wanashindwa ni nini imehappen. Mark anaji excuse ni kama alikuwa na sort of anataka kwenda kupiga simu or something. Kumbe ni Rachel anampigia, na anampigia juu ya nini? Joseph. Tunasikia Rachel akiuliza Mark, hebu nikuulize na usinichukulie na ubaya ama nini, kwani ni nini ulifanyia nani? Ni nini ulifanyia? Hebu nikuulize, ni nini ulifanyia Joseph? Mark anamuuliza, it's just a video I sent him. I mean, kwani nini mbaya? Anamwambia, unajua tangu aisome alichukua tu jacket yake na akaenda. He? Me I'm thinking maybe Amani ni kuanza ameanza safari ya kurudi na huku sasa maybe aliona hiyo story, hiyo video ya babake, we don't know guys. Juu hapo ndipo episode iliishia. Na tunasikia Mark akiambia Rachel I'm update with all that is going to happen. So we don't know what will happen guys. Tutaona hii story kesho sasa. Good night guys.